Kinachonisikitisha ni kuona kina baba walio wengi wanawatendea ukatili watoto wao, anambaka, anampa mimba, kitu ambacho kwangu mimi najiuliza sisi tuna roho ya aina gani? Na kwa sababu tupo na jeshi la polisi mkoa, haya matukio yamekuwa yakiendelea kwenye mikoa yetu hapa Tanzania. Ningetamani pia kufahamu
Yaani mimi hili naweza nikalisema tu kwamba hii ni tabia ya mtu tu anaamua kufanya vitendo vya ukatili na haoni shida. Sababu hivi wewe baba ujasiri wa kumuonesha mtoto wako maumbile yako ya siri ya private unaanzaje? Unatoa wapi kama huu? Kama sio tu kwamba jamii imebadilika, imekuwa na tabia za hovyo, kwa sababu huyo baba yani yeye ndo akumlinda mtoto wake, na saikolojia ilivyo, mtoto wa kike ni rafiki wa baba. Sasa ile bondi ya yeye na mwanaye anaiondoa kwa sababu yeye anategemea kwamba baba ndo atakayemlinda na kumtetea, lakini baba ndo anayemfanyia vitendo vya ukatili. Fikiria anavyomwathiri yule mtoto wake, anaathiri,
Anadiriki kwamba anaambia ukisema tu kwamba nakufanyia ukatili huu, basi mimi nawe shughuli inaisha. Anadiriki mpaka kumtishia kumuua mtoto.
yani mtoto anaamini mzazi wake ndo mtu ambaye anaweza akamlinda kwa sababu zozote zile, na ndo maana hata akipigwa na mtu mwingine huko anasema nitaenda kumwambia baba au nitaenda kumwambia mama, akiamini yani 100% baba yake ndo anaweza kumlinda. Na endapo sasa baba anamfanyia vitendo hivi, fikiria vile yule mtoto anavyoathirika. Kama baba ndo aliyekuwa anamwamini kwamba anaweza kumtunza, lakini baba yeye ndo anayemfanyia vitendo vya ukatili hivi. Kwa hiyo yule mtoto anaweza akaathirika kuliko unavyofikiri, na ni mbaya sana kwenye jamii. Ndio maana tunatoa elimu kwamba hivi vitendo vya ukatili kwa watoto vina athari kubwa mno kuliko watu wanavyoona.
Tupo na Afande Loveness, huyu ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Mbeya. Lakini tukiachana na hii bado naam,
Ngoto, Ngoto. Na pia nitaka kufahamu kwamba wakiwa kama dawati la jinsia, wanapokuwa wamegundua
ndio
Ndio.
kwamba mtoto amefanyiwa kitendo kama hiki, yani ukatili wa kijinsia, wao kama dawati huwa wanachukua hatua gani?
Yaani jukumu tunalolifanya ni kuhakikisha yule aliyefanya vitendo vile anakamatwa na kufikishwa mahakamani. Ila tunapata changamoto ambayo ni kubwa sana. Watu wakishagundua kwamba huyu aliyefanya kitendo hiki ni mwanafamilia, wanajaribu kufanya kila linalowezekana kuiharibu ile kesi, na ikiwezekana hata yule mtoto anaweza akahamishwa akatoroshwa, ili mradi tu kwamba ile kesi isiweze kuendelea. Kwa hiyo au kama mama ndo mwenye hasira na kumsaidia mwanaye na kumleta mahakamani au polisi kwa ajili ya upelelezi, yule mwanamke anaweza akapewa maneno magumu sana. Kwa hiyo unataka mtoto wetu afungwe ili wewe uendelee na wanaume zako. Kwa hiyo mwisho wa siku na yule mwanamke anashikwa na hofu, anaanza kurudi nyuma.
bwana, mimi bwana Nadra aliniambia kabisa kwamba wakati mwingine huwa anapata shida, analala na suruali. Inawezekana labda alipata taarifa hizo kwa mtu ama yeye huwa analala na suruali. Yeye ameolewa, kwa watu ameolewa, afu analala na nguo suruali mwaka mzima. Hii inakaaje?
Ngoja nianze kwa kusema hivi kwamba kuna huu ukatili wa kijinsia. Nimesema kwamba dawati tunashughulika na kesi za kijinsia na kesi dhidi ya watoto. Lakini hii swala la ukatili wa kijinsia ni kitendo chochote ambacho unaweza kukakifanya. Yaani wewe jinsia yako unaifanyia jinsia tofauti na wewe kwa lengo la kumuumiza kisaikolojia, kimwili. Kimwili, ninaposema kimwili ninamaanisha kwamba kipigo na vitu vingine ambavyo vitaweza kuathiri mwili wake moja kwa moja na kumletea majeraha. Lakini kuna huu ukatili wa kiuchumi na kuna ukatili wa kingono. Sasa hapa kesi nyingi zinazoripotiwa ni ukatili wa kipigo, lakini kuna ukatili wa kisaikolojia ambao watu wengi hawauripoti, lakini ndio unaoathiri sana ndoa zao, na mwisho wa siku hata watu wanafika mahali wanaona waachane. Ukatili wa kisaikolojia nikiwa namaanisha kwamba mtu anaweza akapewa maneno magumu ambayo yanaweza akamfanya yeye afya yake akili isiwe sawa sawa. Hasa watu wengi wanachokifanya kwenye ndoa ni kulipiziana visasi.
Yaani anaamini kwamba nikimlipizia kisasi, mimi upande wangu nikawa salama, nitakuwa nimemkomesha.
Analala na suruali.
Analala na suruali, kwamba mimi kukupiga wewe siwezi, lakini najua kuna mahali nitakukamata, najua wewe utakuwa yani lazima uwe mnyonge kwangu.
Uwe mnyonge ndio.
Kwa maana hiyo sasa watu wanaweza kafanya hivyo kwa ajili ya kumkomoa yule mwanaume, lakini anaweza karibu saikolojia ya mume wake kuliko anavyofikiri. Hiyo ni kwa upande wa wanaume, lakini kuna upande wa wanawake, nao wanaume wanawaongelea wanawake maneno magumu. Yaani ukute anaweza kasema wewe sio type yangu, wewe sio size yangu, wakati amemuoa anawaambia wakati nakuoa hata sijui nilikuwa naangalia upande gani.
Wakati amemuoa. No.
Ile tayari inaweza ikamwathiri sana yule mwanamke kisaikolojia.